Madaktari wenye ujuzi wa kufanya tathmini ya ulemavu utokanao na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi, Impairment Assessment of Occupational Accidents and Diseases, wamefikia 1722 nchi nzima. Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu amesema. Mheshimiwa Babu ameyasema hayo mjini Moshi wakati akifungua mafunzo ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF na madaktari na watoa huduma za afya kutoka mikoa ya Tanga, Kilimanjaro na Arusha na Manyara, chenye lengo la kuwajengea uelewa wa kufanya tathmini ya ulemavu utokanao na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi, Impairment Assessment of Occupational Accidents and Diseases.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anawajali wafanyakazi, anajali taasisi zote, anajali kila sekta. WCF nyie mmepata pia maendeleo makubwa kutokana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Madaktari takriban 1622 kutoka mikoa yote hapa nchini wamepatiwa mafunzo kama haya. Kwa wiki hii pekee zaidi ya madaktari 100 wanatarajiwa kushiriki mafunzo haya hapa mjini Moshi. Sasa niwaombe madaktari kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa weledi, mtimize wajibu wenu. Mheshimiwa Rais yeye tayari ameshamaliza kutimiza, nyinyi sasa mtimize wajibu wenu. Mkurugenzi na timu yake ya WCF mnafanya kazi nzuri sana, mnawajali wafanyakazi, na sasa tumefikia mahali pazuri sana kwa wafanyakazi. Uwepo wa WCF ni hatua mwafaka katika mazingira ya sasa ambapo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inafanya kazi kubwa ya kujenga uchumi ikiwemo kuboresha mazingira ya biashara, uwekezaji wa viwanda na hivyo kuwa na ongezeko kubwa la maeneo ya uzalishaji.
Kwa upande wake, Mkurugenzi Mkuu wa WCF Dr. John Mduma amebainisha kuwa mafunzo hayo yamewaleta pamoja madaktari 100 kutoka hospitali za umma na binafsi kwa ngazi zote, kuanzia vituo vya afya hadi hospitali za rufaa za kanda.
Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, tuko mjini Moshi leo hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunakutana na madaktari wa kutoka hospitali za umma na hospitali binafsi ili kuwajengea uwezo wa namna kufanya tathmini ya watu wanaopata magonjwa au ajali zinazotokana na kazi. Kama mnavyofahamu, mfuko huu una wanachama kutoka sekta ya umma na sekta binafsi, na hata katika kushirikisha madaktari tunashirikisha madaktari wa sekta zote hizi mbili ili kuwafikia wateja wetu kwa haraka katika ile azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwafikishia Watanzania huduma kule waliko. Kusanya madaktari kutoka ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya vituo vya afya, ngazi ya hospitali za wilaya na designated hospitals na mpaka ngazi ya rufaa za mikoa. Kwa hiyo kimsingi tumechukua wigo mpana kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo katika nyanja zote za wateja za hospitali ili wateja wetu waweze kuhudumiwa kwa wakati.
Akizungumzia mafunzo hayo, mkurugenzi wa huduma za tathmini Dr. Abdulsalam Omar amesema baadhi ya mambo ambayo madaktari hao wamejifunza ni pamoja na sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263 marejeo ya mwaka 2015, mchakato wa uwasilishaji madai, dhana ya usalama wa afya mahala pa kazi, jinsi ya udhibiti vihatarishi sehemu za kazi, jinsi ya kufanya tathmini vihatarishi, kuchunguza magonjwa yatokanayo na kazi, udhibiti wa ajali na magonjwa mahali pa kazi, jinsi ya kufanya tathmini ya ulemavu, jinsi ya kufanya tathmini ya magonjwa yatokanayo na kazi na mafao yatolewayo na mfuko.
Mtu akishaleta madai katika mfuko, vitu gani ambavyo huwa vinafanyika? Natamani muweze kujua hiyo, ili hata wakati unapokuwa na mteja, unapokuwa na mgonjwa, wakati mwingine unahitaji kumuongoza kwamba hapo unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Na mwingine anakuwa amepata ajali huko, alikuwa anaenda kazini, lakini wala hata hajui kama kuna mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Anakuja hospitali, Wewe kuweza kujua kwamba kuna mfuko ambayo huyu hapa angeweza kupata benefit na taratibu zake ni hizi, hata kwamba upate kujua zile basics zinaweza zikatusaidia tuweze kutimiza malengo yetu. Unajisikiaje pale ambapo unamhudumia mteja au mgonjwa alafu anashindwa kununua hata Panadol? Ana dawa una prescribe antibiotic, mgonjwa naye hawezi kununua. Lakini wewe kwa kujua kwamba huyu yuko entitled kupata benefit za WCF, maana yake umemsaidia aweze kupata ile haki yake, lakini na wewe umetekeleza jukumu lako la kuweza kumtibu huyu mfanyakazi inavyopasa.
Dr. Crescencia Edmond kutoka hospitali ya St. Elizabeth amesema amefurahi kupata ujuzi mpya kuhusiana na kazi zake, lakini hata yeye binafsi kama mfanyakazi.
Swala la back pain, jana nilicatch up kwamba namna ya kuweka kompyuta, huwa na sisi wengine saa nyingine tunaweka ile ya pembeni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeweza kupata, ni awareness mpya ambayo tumeweza kuipata.
Naye Dr. Zalia Simon, mshiriki kutoka hospitali ya Haydom, yeye amesema amefurahishwa na dhima ya misheni ya mfumo ambayo ni kupunguza athari za kijamii na kiuchumi na majanga yatokanayo na kazi kwa wafanyakazi, familia zao na waajiri kwa kutoa fidia stahiki kwa usawa, uendelevu na ufanisi. Mimi ni Amina Idi wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.